Na wazazi katika shule ya msingi ya Kakamega hawajaridhishwa na ripoti kuhusu mkasa wa mkanyagano uliotokea shuleni humo mwezi Februari mwaka huu ambapo wanafunzi 15 walipoteza maisha yao. Ripoti hiyo iliyotolewa na maafisa na afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma inasema kuwa hakuna wa kulaumiwa kwenye mkasa huo. Ripoti hiyo pia inasema kuwa majengo ya shule hiyo yalikuwa yenye hali shwari na wala hayakuwa na hatari kwa wanafunzi. Wazazi sasa wanatishia kuelekea mahakamani kupinga ripoti hiyo, wakitaka walimu waliokuwa wameshika zamu shuleni humo siku hiyo wawajibike.
Tuwe na kikao kifupi.
Pale kwa notice board wameweka mwalimu fulani fulani ndo atakuwa on duty, hajaiambiwa. Kwa hiyo ripoti hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ripoti ya ukora mimi sikubaliani nayo kabisa, sikubaliani nayo, na yule mkondo ambao ndachukua nitaelekea mahakamani. Na mimi naamini kwa hii nchi, najua haki iko kwa hii nchi, na kama hata sio kunifanyia mimi haki, lakini wale watoto waliofariki, watoto 15 wafanyiwe haki.
Report ambayo iliandikwa ikapelekwa kwa DPP, it is not the report that you want to be given to the public. Kana kwamba kuna mtu anataka kusanitize watu ambao walihusika katika mambo haya. We have documents from the mortuary ambayo inasema our children died from suffocation after stampede. Sasa tunauliza, is a stampede a natural cause? Tunauliza suffocation, it is nothing. Watoto kufa kwa suffocation, hakuna kitu ambacho unaweza kusema kilifanyika.